Je, wajua kwamba kicheche hawezi kuishi bila kufanya mapenzi? Imeandaliwa na Joseph Marwa, mimi ni Magoma Junior. Wanasema kuishi kwingi ni kuona mengi, lakini katika kuona mengi unaweza ukajifunza mengi pia. Kicheche hawezi kuishi bila kufanya mapenzi. Ana uwezo wa kufanya mapenzi mara 60 kwa siku, ambayo ni sawa na kukimbia umbali wa kilomita 939 kwa siku. Na ndiyo maana mtu malaya sana anaitwa kicheche. Nikisema jina kicheche sio geni masikioni kwako. Kuna wakati umesikia hata watu wakiitwa kicheche. Kicheche ni mnyama wa jamii ya paka anayeishi porini ambaye kwa lugha ya Kiingereza anaitwa gorilla au polecat. Kicheche kama walivyo wanyama wengine wa jamii ya paka, pia yupo katika kundi la wanyama wanaokula nyama ambao kwa lugha ya kitaalamu wanaitwa carnivorous. Kicheche anayekuwa amekomaa ana urefu wa sentimita 60 tu, sawa na futi 2, urefu ambao unajumuisha mwili na mkia. Mkia pekee una sentimita 20. Kicheche ni mnyama mwenye umbile dogo, ila ana mbinu lukuki za kujihami na maadui zake. Mbinu yake moja ya kujihami na maadui zake ni kutoa harufu mbaya inayowaudhi maadui zake, badala ya kumdhuru huwa wanakimbia. Hapa ndipo utakapokubali hakika Mwenyezi Mungu ni fundi bwana. Kicheche harufu mbaya anayoitoa huzalishwa kama kimiminika kwenye matezi maalumu yaliyo kwenye sehemu ya kutolea haja kubwa ya mnyama huyo. Ni mnyama mdogo kweli, lakini akili yake ni kubwa. Kicheche kutokana na kutoa harufu mbaya, nchini Sudani wanamuita jina la Father of Stinks, yaani baba wa harufu mbaya. Kicheche ana tabia ya kuinua mkia wake kubinulia mgongoni ili aonekane mkubwa anapokutana na maadui zake ili apate kuwatisha. Wataalamu wanasema hakuna mnyama mwingine anayenuka kama kicheche. Kicheche hupenda kula nyama za wanyama wadogo wadogo. Anakula nyama ya ndege, anakula nyama ya kuku akiwa kama ndege pia. Hupenda kula mijusi na wanyama wengine wadogo wadogo. Kicheche ana mbinu nyingi za kuwinda. Mbinu moja ambayo ni maarufu inayojulikana sana ni mbinu ya kupanua sehemu ya haja yake kubwa na kisha wanyama wengine kwenda kudokoa na kubana vichwa vyao. Mbinu hii watu wanaoishi vijijini hakika sio mbinu ngeni kwao. Vifaranga wadogo wadogo mara nyingi huwa wanashikwa kwa mbinu hiyo. Pia anao uwezo wa kutumia meno yake kuwinda ndege wanapokuwa wamekaa makundi makundi kwenye mti. Ana uwezo wa kupanda na kwenda kukamata ndege mmoja kwa ajili ya kitoweo.